Karibu tena kwenye mwendelezo wa habari zetu siku hii ya leo ya Jumatano tarehe 24 Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio niweze kukueleza yale ambayo yameweza kujiri. Imekuwa ni mbwembe pamoja na sherehe katika kaunti ya Uasin Gishu nyumbani kwake William Samoei Arap Ruto baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali orodha ya William Samoei Arap Ruto ya wawakilishi wadi wateule ambao aliweza kuwateua baada ya yeye kuweza kuchukua kiti cha urais. Hii ni baada ya Rais William Samoei Ruto na chama cha UDA kutupilia mbali na kuficha orodha ya wawakilishi wadi teule wa zamani ambao walikuwa wameteuliwa Julai 29, 2022 before the general election. Sasa kesi ikaweza kuchukuliwa mahakamani na chama cha, yani wasimamizi wa vyama hapa nchini, Political Tribunal Party ikaweza kuchukua kesi mahakamani kuweza kupingana na uteuzi ule wa William Samoei Arap Ruto, ambapo waliweza kuwalenga baadhi ya people living with disability na badala yake ile nafasi wakaweza kuwapea marafiki zao. Vile vile wale ambao walikuwa eliminated kutoka kwa ile list na wao wakaweza kuenda mahakamani kisha wakafile kesi wakiwa wanashirikiana na Political Tribunal Party, na nielewa mtazamaji wangu, ambapo walikuwa wana challenge chama cha UDA pamoja na utawala wa William Samoei Arap Ruto. Hatimaye hii leo Jumatano tarehe 24 Januari mwaka 2024 wamekwisha pata ushindi. Watu wa Uasin Gishu sasa hivi wako na furaha. Furaha ikoje? Furaha hii inaanzaje na kesi hii ilianzaje? Sikiliza mtazamaji wangu. Court of Appeal revokes nomination of 9 MCAs from Uasin Gishu County. Niruhusu kidogo tu nikusomea alafu tuweze kwenda mbele. The Court of Appeal on Wednesday, January 2024 24th revoked the nomination of 9 members of the County Assembly MCAs from Uasin Gishu County who had been nominated by the United Democratic Alliance. Additionally, the Court of Appeal ordered the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC to degazette their names within 14 days. The MCAs had moved to Court of Appeal in September 2023 after the High Court dismissed their appeal and upheld a lower court's ruling that concluded they had been invalidly nominated. Chief Magistrate Dennis Mikoya had on March 2023 revoked their nomination, stating that UDA relied on a list that had been declared null and void by the Political Parties Tribunal. So mtazamaji wangu, nataka niweze kukuwekea maneno haya kwa Kiswahili na kwa njia iliyo shwari kabisa. Upholding the ruling made by the two previous courts, Judge Reuben Nyakundi ordered MCAs to vacate their positions immediately. Nataka niweze kukuwekea maneno haya kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, mtazamaji wangu. Mnamo Julai date 27, 2022, before the general election, IEBC iliweza kuamuru vyama vyote hapa nchini kuwasilisha majina ya wawakilishi teule katika afisi za IEBC. Vilevile waliweza kuwaamrisha vyama kuweza kuwasilisha majina ya maseneta teule, wabunge teule pamoja na watu ambao ni teule kabla ya uchaguzi kuweza kutendeka wa mwaka 2022. Kama ilivyo ada katika ile orodha ambayo vyama vingeweza kuwasilisha, Lazima kuwe na people living with disabilities. So Bwana Ruto akaweza kuunda ile orodha ili wakuwe cleared katika chama ama katika tume ya IEBC. So watu ambao wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Uasin Gishu wakakuwa na moyo kwamba wamekwisha teuliwa kama wawakilishi wadi ambao ni teule, yani nominated MCAs. Cha kushangaza mtazamaji wangu, baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 kuweza kukamilika na mahakama ya juu, mahakama ya upeo kuweza kushikilia kwamba Bwana Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi, Ruto pamoja na chama chake cha UDA walikuja na orodha mpya, orodha ambayo ilikuwa imeweza kueliminate wale ambao hapo zamani walikuwa na ulemavu na badala yake wakaweza kuwaleta watu wapya. Na nielewe mtazamaji wangu, wakaweza kuwaleta nominated MCAs wapya. Sasa baada ya hiyo orodha kuweza kuchorwa, ambapo wale ambao walikuwa eliminated wakaweza kusikia uchungu, wakaelekea mahakamani ambapo waliweza kushtaki chama cha UDA pamoja na inaitwa Political Parties Tribunal, haikuweza kuridhika na ile orodha ya MCAs ambao William Samoei Ruto aliweza kuleta baadaye. Kumbuka kwamba hapa hivi kuna list mbili. List ya kwanza ya July 27th, 2022 na kuna orodha nyingine ambayo ilikuja September 9th, 2022. Sasa baada ya Political Parties Tribunal kuweza kupitia hiyo orodha ya pili ambayo Bwana Ruto aliweza kuitoa 9th September, wakakuta kwamba people living with disabilities pamoja na wengine waliweza kuondolewa, alafu watu wengine ambao inaonekana kwamba ni marafiki wa Bwana Ruto, ni marafiki wa viongozi ambao wako kwenye serikali ya Bwana Ruto, wakaweza kupewa zile nyadhifa, wakaelekea mahakamani pamoja na hawa ambao walikuwa wanalalamika, wote wakaweza kuungana pamoja, wakaelekea mahakamani kupinga ule uteuzi. 2023 March wakashinda kesi. Mahakama ikaweza kuamuru kwamba hiyo orodha ya pili ambayo Bwana Ruto aliweza kuitoa mpya iweze kukua revoked, alafu ile ya zamani ya July 27th iweze kufanya kazi. Chama cha UDA hakikuweza kuridhika, wakaenda Court of Appeal. Court of Appeal vile vile ikaweza kuamua hivyo hivyo kwa kuweza kusema kwamba hiyo orodha ya pili ya Bwana Ruto itupiliwe mbali na badala yake orodha ya kwanza, yani list ya kwanza itumike. Hawakuweza kuridhika. Sasa tena wakari appeal, kesi imeweza kuamuriwa leo Januari 24th, 2024, ambapo Jaji Nyakundi ameweza kuamua kwamba wale ambao UDA ilikuwa imeweza kunominate kwenye listi ya pili waondolewe afisini mara moja, watoke kwenye viti vyao mara moja, wasije wakaonekana. Alafu wale wa zamani, wale wenye walikuwa kwa ile orodha ya tarehe 27 July 2022 waweze kukuwa gazetted kwamba they are now legitly nominated. Na nielewa mpaka hapo. Nadhani umeweza kunifuata, umeweza kunifuatilia nywe, umeelewa kile ambacho nakueleza. Sasa swali ambalo najiuliza ni hili. Mahakama imeweza kuamuru IEBC ifanye haraka iwezekanavyo chini ya wiki mbili. Vile ambavyo tunazungumza sasa hivi IEBC haina nguvu. Haina nguvu kwa sababu gani? Wale commissioners wakuu saba hawako afisini. Hatuna chairman pamoja na wasaidizi wake. Tunajua Wafula Chebukati na watatu waliweza kuritaya, wane wakaweza kufutwa kazi. Sasa hivi IEBC haina nguvu. That's why umeweza kuona hapa nchini hata uchaguzi mdogo kwenye yale maeneo bunge maybe wabunge wameweza kufariki ama wengine waliweza kupatikana kwamba uchaguzi wao ulikuwa na dosari wakaweza kuondolewa. Ndio maana uchaguzi hujaweza kufanywa kwa sababu IEBC haina nguvu, haina makamishena ambao wanaweza wakadirect Uchaguzi uweze kufanywa vizuri. Na ndio unaona mahakama inaweza kuamuru eti kwamba majina yao yakuwe gazetted within 2 weeks. Sasa nashangaa ni nani anakuja kugazette kipindi ambapo IEBC haina nguvu. What are the conclusions ambazo tumeweza kuona kutoka hapa kwenye hii kesi ambayo ilikuwa kwenye court ya appeal ama mahakama ya rufaa? Conclusion number 1 yenye mimi nimeweza kuona, Ruto hawajali watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa sababu gani? Kama anawajali watu ambao wanaishi na ulemavu, ile orodha ya kwanza ambayo waliweza kuiunda, mtazamaji wangu, ingefanya kazi, ambayo ilikuwa inajumulisha watu ambao living with disabilities katika kaunti ya Uasin Gishu, ingefanya kazi. Lakini kutokana na kwamba hajali hawa watu ambao wanaishi na ulemavu, akaweza kutupilia majina yao kando, akaleta wengine wapya. Hiyo ndio conclusion ya kwanza kwamba Bwana Ruto hawajali kabisa watu ambao wanaishi na ulemavu. Conclusion ya pili, Bwana Ruto haheshimu uamuzi wa mahakama. July, not July, March 2023 mahakama iliweza kuamuru kwamba wale ambao walikuwa wamechaguliwa hapo awali waweze kufanya kazi. Hawa ambao walikuwa wamechaguliwa baadaye wafutwe kazi. Chama cha UDA na utawala wa Bwana Ruto hawakuweza kusikia hilo. So Bwana Ruto hafuati sheria ya mahakama. Tukiwa tunamalizia, je, Bwana Ruto huu uamuzi ambao umeweza kutoka kwenye Court of Appeal, mahakama ya rufaa, ataweza kuufuata kweli? Ataweza kuufuata? Hilo ndilo swali ambalo hata mimi nauliza. Ataweza kufuata sasa awatupilie mbali wale ambao alikuwa amewachagua, alafu wale wa awali, wale wa mwanzo Julai 27th waanze kufanya kazi? Na iwapo wale wa Julai 27th wataanza kufanya kazi, hawa 9 ambao aliweza kuwachagua September 9th ambao wamekuwa wakipokea mishahara ya MCAs, zile pesa watazirudisha ama watabaki nazo zenye wamekuwa wakipokea kama mishahara, marupurupu pamoja na mambo mengine? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, like video, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili wapate ujumbe ambao umeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Studioni langu Siemo Ezra, ukipenda Eagle 8, tupatane kwa wakati mwingine.